Halamwa ambaye ametoka kwenye shirika la Akili Dada katika kaunti hii ya Samburu, na vile vile niko na mama ambaye anajulikana kama Jane Letikitik ambaye anawakilisha wale wajane katika kaunti hii ya Samburu. Kwa hivyo basi, karibu sana ili tuweze kuandamana guu mosi guu pili kwenye mazungumzo ya siku ya leo.
Asante sana. Siku ya kitaifa ya wajane husherehekewa tarehe 23 mwezi wa Juni kila mwaka. Na hizi sherehe ama siku hii ilianza kusherehekewa mwaka wa 2010. Na lengo la kusherehekea siku hii ni kuwapatia wajane nafasi ya kuweza kuelezea hali zao. Tunajua kwamba eti baada ya wajane kuwa wajane, that is baada ya kuachwa na wazee wao, wanapitia changamoto nyingi sana. Lakini ukweli ni kwamba hawana platform au mahali ambapo wanaweza elezea zile shida wanazozipitia ama yale mambo ambayo wanayapata. Na hiyo ndio iliyofanya kutoka mwaka wa 2010, the UN General Assembly ikasema kwamba hiyo siku itakuwa inasherehekewa kote ulimwenguni, ikiwa ni siku ambayo wajane watakuwa wanakuja pamoja ili waweze kuelezea shida zao, waweze kuelezea hali wanazozipitia, na pia inakuwa ni nafasi ambayo wataweza hata kuhakikisha kwamba washikadau kama vile serikali inaweza kusuluhisha yale matatizo wanayoyapitia. Kwa hivyo lengo la siku hiyo ni a platform au ni siku ambayo wajane wanapewa ili waweze kuzungumzia hali zao na pia ulimwengu kwa ujumla ujue yale mambo wanayoyapitia. Yeah.
Ya, laining'o lai ketejo naake ninye yiolo naake ena pari naa mpari naake peepuo tenaa duo nkolia neyiolou naa duake haki enche, naa duo amu ketii nemeyiolo haki lakini epuo naake aimaki imbaa naijo nenia naaku ina naa maudhui tenaa ina naa mbae naishoo nkuroshi ina pari Ijumaa wiki natulusoyie. Nikirejea pale kwa dadangu Bali aweze kutujuza vile vile teknolojia na uvumbuzi ama innovation ina mchango gani kuhakikisha usawa wa kijinsia haswa kwa wajane katika kaunti hii ya Samburu?
Katika kaunti hii ya Samburu tunapata changamoto ya kwamba wajane wengi hawawezi kujua, hawajui haki zao. Naam. Na wale wachache ambao wanajua hawajui jinsi watafikia haki zao. Kwa hivyo teknolojia imesaidia kwa sababu unapata, kwa mfano kama wakati huu tuko hapa, tunafanya mass sensitization ambayo wataweza kuelewa, itawafikia wengi na inaweza kufikishia watu wengi habari hizi na kwa njia ya haraka, na pia inaweza wapatia wengi platform ya kuweza kufuatilia mambo ya urithi katika haki zao. Na zaidi ya hapo, teknolojia inasaidia sana mahali kama hapa Samburu, ambapo wanawake wamenyanyaswa sana. Kwa hivyo hii ikiwa community ambayo iko patriarchal, kufikishia hawa wanawake ripoti kila mmoja mmoja ni vigumu sana. Lakini tukitumia vyombo vya habari, kutumia simu, inawafikia wengi na wengi wanahamasika kwa njia ya haraka.
Naam. Okay, asante sana. Vile vile nikirejea kwa dadangu Jane Letikitik, uweze tu kutujuza changamoto ambayo mnapitia haswa. Karibu.
Asante. Sisi kama wajane, changamoto ni mingi. Ya kwanza ikiwa urithi. Mwanamke anapitia, mwanamke Msamburu. Mimi najiita kama Msamburu.
Naam.
Ikifika urithi, inakuwa ni ngumu. Sana sana sababu mwanamke ni kama hatambuliki. Wakati mzee alikuwa anakalia kile kiti, yeye ndiye alikuwa anatambulika. Anapokuacha, wale watu wamebaki wanaona wewe huna say, huna la kusema.
Yaani hauna uwezo.
Sababu mwanamke hatambuliki.
Naam.
Sasa ikifika kurithi, usipojua vizuri kufuata mali yako, mali ya mzee wako, inakuwa gumu. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Na sana sana inaletwa na kutosoma.
Usipojua kusoma ni gumu sana ujue ni kitu gani ilibaki ya mzee wako, na itakuwa pia ni gumu kufuatilia.
Okay.
Sababu kama huna masomo ni gumu sana kujua anything. Sa, na the other challenge, widow inheritance. Jamii ya Samburu sana sana, although siku hizi haifanyiki sana, kuna ile unapobaki kama mjane, unapewa mtu akurithi. Mtu ambaye labda wewe hukuwa unamtaka, lakini wazee wamekaa wakaonelea, fulani ndiye anaweza rithi mjane wa fulani.
Okay.
Widow inheritance, na although siku hizi kwa wale wamesoma, unapewa nafasi, unabarikiwa nyumba, ujitafutie mtu kama unataka. Lakini hapo mbeleni, unapewa mtu kwa lazima.
Okay.
Hiyo ni challenge. So, especially kwenye hawajasoma wa huko interior, inaweza kuwa ni gumu, bado hawajaweza kuovercome hiyo challenge. The other challenge, widow hana access to resources. Resources kama nini? Labda ako huko interior na anataka kufuatilia mali ya bwana yake. Anaweza kosa transport, anaweza kosa mtu wa kumuelimisha vile jinsi atafuata.
Naam.
Na ninashukuru hii idara ya Bwana Wanjohi kuwa saa hii wamekuja na hii program, na wameturecognize kama widows, wametupea siku ya kuweza kujieleza.
Naam.
Na ninawaomba next time wanapoanza, juzi tulisherehekea tarehe 23, nawaomba next time wanapopanga hiyo program, waconsider wale widows wako north, wako east, sababu this time we consider tu wale wako central. Waconsider wale pia wako mbali, ndio waweze kuleta changamoto zao pamoja, ili zikaweze kushughulikiwa.
Okay, asante sana. Nikirejea kwake Wanjohi, umeweza kuyafahamu yale ambayo ameweza kuyazungumzia, mambo yanayohusiana na urithi. Vile vile kuna education kidogo pale, masomo, kuna wale ambao hawajaweza kusoma. Vile vile resources, kwa mfano transport, wakati na ambao pengine kuna wale ambao wanaishi maeneo ya mbali. Je, kama idara hii mtaweza kusaidia namna gani?
Okay. Kama idara ya jinsia, niseme kwamba idara ya jinsia imo katika serikali kuu na pia imo katika serikali ya kaunti.
Naam.
Na kile serikali inavyofanya ili kuhakikisha kwamba akina mama haki zao, akina mama wajane, haki zao zinaangaliwa, ni kubaguliwa eti huyu ni msichana wala huyu ni mvulana. Inapaswa kuwa uniform. Wote vijana na wavulana wanapaswa kurithi wazazi wao. Vile vile, baada ya mzee kufa, mama anapaswa kujua kwamba yeye ndiye aliyeachwa akiwa mzazi. Na kwa hivyo mali ambayo mzee alikuwa nayo inapaswa kuwa yake.
Naam.
Lakini jambo ambalo tumeliona ama lile ambalo tunajaribu kuwa train ama kuwafunza watu, kuwahamasisha wanajamii ni kwamba wana haki ya hii mali. Kwamba mzee anapokufa, mama ana haki ya kufuatilia ile mali ambayo ilikuwa ni ya bwanake, ye anapaswa kuwa na uwezo wa kuaccess. Hilo ni jambo la kwanza. Na vile tunavyofanya, tumeanza kuwa na warsha, workshops. Na pia tumeanza kuwa hata kwenda katika mabaraza, mahali ambapo wanaelezwa haki zao, wanaelezwa kwamba wana haki ya kurithi hii mali ambayo ni ya wazee wao. Na vile vile, kunapokuja kuhusu ukosefu wa the resources ambayo mwenzetu hapa amesema kina mama wajane wanapata shida sana ya resources, ya pesa. Serikali imejaribu kuleta programs ambazo ni za kuwainua.
Naam.
Utapata kwamba kuna pesa ambazo serikali huwa inapatia akina mama pekee. Haibagui ama ni mjane ama ni nani, lakini vile ambavyo tunahakikisha ni kwamba hawa wajane wanajiunga, wanakuwa katika vikundi ili waweze kutafuta zile pesa. Sababu tukitazama ni kwamba kuna pesa nyingi sana ambazo huwa zinapewa akina mama, na ni pesa ambazo hazina riba, hazina interest. Kwanza kuna zile pesa ambazo zinaitwa Women Enterprise Fund, ambazo mpaka sasa wa leo, mtu anapotaka kuapply, anatumia tu simu. Ana apply kama vile anavyo apply Hustler Fund. Hizo pesa ni za akina mama. Na anapokopa, hazina riba, hazina any interest. Pia kuna pesa ambazo ni za Uwezo Fund. Hizi za Uwezo bado zinanuia kuinua akina mama kiuchumi, zinanuia Kuinua akina mama ambao wamekuwa na historia ya kufinyiliwa. Kwa hivyo lengo la hizi pesa ama kile ambacho hizi pesa zinalengwa kwa kina mama, na sana sana sio wazee, ni ili ziweze kuwainua kiuchumi, at least wafikie wale wazee na waweze hata kuwa na rasilimali yao binafsi.
Okay.
Pia kunazo pesa ambazo ni za NGAAF. Hizo nazo sio deni. Na hizo pesa pia zinapewa akina mama wajane na pia akina mama wengine, pia zinapewa wana youth. Kwa hivyo lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba hawa ambao wamekuwa wamefinyiliwa kwa muda mrefu, sababu akina mama wamekuwa wamefinyiliwa kwa muda mrefu.
Okay.
Akina mama pia wajane, ninaposema akina mama pia nasema wale wajane, wakijiunga katika vikundi, wataweza kupata hizi pesa zote ambazo nimeelezea pale. Nimeeleza kuna Women Enterprise Fund ambazo afisa kila sub county ama kila constituency iko na afisa pale katika ofisi za DC.
Okay.
Kuna pesa ambazo pia zinaitwa the Youth Fund ambazo kila sub county iko na ofisa hapo kwa DC. Lazima kuwe kuna ofisa ambaye anashughulika na Youth Enterprise Fund. Pia kuna pesa ambazo nimesema ni za Uwezo. Kila sub county, maofisa wa youth hawa ndio wanaosimamia hizo pesa.
Okay.
Kwa hivyo, na pia kuna pesa za NGAAF. Pesa za NGAAF hizo pia zinapatianwa kote kote katika kaunti. Kwa hivyo kile ambacho naweza nikahimiza kina mama wajane ni wajiunge katika vikundi. Sababu jambo la kwanza ni kwamba serikali haipatii mtu pesa akiwa kibinafsi. Wajiunge katika vikundi, wakiwa vikundi, wa-apply hizi pesa.
Naam.
Na waki-apply, utapata kwamba eti watafanya vyema hata kuliko labda wakati ambapo walikuwa na bwana zao. Na watapata hizi rasilimali, wataweza kuaccess means of production, sababu wataweza kupata zile pesa. Na unajua kwamba akina mama ni wazuri sana katika hivi vikundi, table banking, hivyo vikundi, wataweza kujumulisha pesa, na by the end of the day utapata kwamba hawa akina mama ambao ni wajane, labda wanafanya vyema hata kuliko wale ambao wako na bwana zao.
Okay. Yeah. Iya, olainining'oni lai, itining'o naake nenia baa nikiimakita tiatua enkitesheni e Radio Ashe. Kiimarita naake nkolia mbaa naapapaasha, ewua sii duake meeta ninche haki, naa duake kinyanyasitai tiatua tenaa kitogoro aitorogonyi naake tiatua olosho. Keshomo naake nkanashe ang' Jane nelimu naake mbaa nenia. Kore sii duo nkae bae naa mbaa enkisoma. Eshomo ninye neimaki, nikipuo sii nikitumore ninye Albert Wanjohi, nelo sii ninye nelimu naa duake ajo kore naa nenia mamai ang', nenia wajane, keyieu duake petaa kejing' ninche atua kikundini naaje. Amu meeta nikinchori duo shilingini kibinafsi tenaa iyie ake openy. Lazima piijing' atua kikundi, neponu naake niweni te kikundi, basi kore naake peeponu neitaini nenia shilingini, nitumtum siake ntae nenia shilingini. Neeku olainining'oni lai nenia baa naake kiimakita naipirta naake mbaa onkolia, naaku iyie naake piiwuon tenkalo ino teneetae sii swali duake niata iyie, piiwuon naake ninining'u kuna baa tonguton petaa kore naake paalo naya simu ino, nikipuo naake airo tenebo, nikipuo naake aisho nkuroshi mbaa naijo kuna amu kore naake tamaduni ang' e Sambur, taparu naake ajo kidogo, keji apa kore ake peeye naa duake lpayian entomononi, nikisayiakini likae payian, mbaa naijo nenia olainining'oni lai. Naaku kore inia mjane keata haki nayiolou ninye ajo mali ainei kuna, mali elpayian lai naake kuna. Nikirejea kwa dadangu Bali, uweze kutujuza tu ni haki zipi katika kaunti hii ya Samburu ambazo zinakiukwa wale wajane? Yaani kuna haki ambayo zinakiukwa ya wajane katika kaunti ya Samburu. Ni zipi hizo?
Tukiangazia haki ambazo zimekiukwa za wajane, kwanza tunafaa tujue mjane ni mwanadamu kama mwingine yeyote na ana haki zake jinsi mwanadamu mwingine ana haki zake. Kwa hivyo utapata wakati mwingi wajane wana maoni yao yanatupiliwa mbali, kwa sababu wakati mzee anaaga, wanaonelea ya kwamba hana sauti na hawezi kuongea kitu chochote.
Naam.
Baadhi ya changamoto ambazo zimesemwa ni ambayo imetajwa ni hiyo, na unapata jambo hilo likitupiliwa mbali, hiyo imepuuziliwa, na kwa hivyo hawezi kufanya uamuzi wowote katika maisha yake, ya watoto na ya wale wengine ambayo inaendelea.
Naam.
Kwa hivyo hilo limetupiliwa nje na ni jambo ambalo linafaa kuangaziwa.
Naam.
Pia Zaidi ya hapo, unapata mambo ambayo pia yanapuuziliwa wakati mwingine ni haki za kawaida za mwanamke ambaye amefiwa kupata urithi. Anatupiliwa mbali kwa sababu tumepata kusikia pia hii ni community ambayo wanaume wana sauti kuliko wanawake. Kwa hivyo, kwa vile mwanamke hana sauti, mawazo yake, maoni yake yanatupiliwa mbali. Na yakipuuziliwa hivyo, hawezi kujitetea, hawezi kuendelea kusoma, hawezi hata kusomesha watoto wake. Jambo lingine ambalo linapuuziliwa katika hawa watu ni economic empowerment. Hawako empowered kupata hiyo. Kila mtu anaonelea wakati mzee anakufa ndio mambo ya huyo mzee yanaishia hapo. Naam. Kwa hivyo hawa wanawake hawapati nafasi ya kupata kuendeleza kusoma ama hata kujijenga kibinafsi ili waweze kujitegemea wenyewe na waweze kujiendeleza kimaisha. Kwa hivyo maisha yao na ya watoto wao, unapata watoto wengine hadi wameenda streets kwa sababu maisha yao yalipuuziliwa baada ya mume wao kufa. Zaidi ya hapo utapata pia kuna wakati mwanamke amefiwa na mume wake, haki yake ya kukua huru, kutembea na kufanya uchaguzi inapuuziliwa. Inapuuziliwa kwa sababu kila mtu anakuwa insecure na yule mama ambaye mume wake ameaga. Akimuona kama kawaida, utapata mwanamke atakuwa na uoga ya kwamba huyu mjane anataka kumuibia mume. Kwa hivyo utapata kitu chochote ambacho atataka kusema, hata kiwe cha kujenga wengine, kitapuuziliwa mbali, kwa sababu kuna mawazo ya kwamba huyu anataka kuiba mume wa mwingine au mume wa mtu fulani. Kwa hivyo unapata amenyimwa hiyo. Watoto wake hawapati nafasi pia ya kushughulikiwa, tuseme kama persons with disabilities, wako na hiyo special designation. Lakini huyu mama ambaye ni mjane, hakuna mtu anakumbuka ya kwamba pia naye amepata ulemavu kidogo upande moja. Kwa hivyo ni kama amekuwa na unyonge. Kwa hivyo haki yake ya kuweza kujitetea, kujiongea na kupewa nafasi ili hata kujiendeleza, kusomesha watoto wake, kupata afya ya watoto wake inapuuziliwa mbali. Okay. Na zaidi ya hivyo, pia hakuna mambo ambayo yamepuuziliwa ni hali ya kawaida ya kumfanya ajue kile anafaa kujua kuhusu urithi. Kwa hivyo wakati mume wake anakufa, unapata vitu very simple kama hajui ya kwamba anafaa kukuwa na yeye kama mrithi mkuu, anafaa kukuwa na identification card ya mume wake. Mambo kama haya yanapuuziliwa, na unapata wakati mume amekufa, huyu mama anapeana kitambulisho hata kwa ndugu za mume. Kwa hivyo inamaanisha pia na yeye hawezi kupigania haki yake, au hawezi kufuata succession process, au kuenda kutafuta haki yake yoyote, kwa sababu ameshakuwa neglected, kwa sababu alishapeana identification card, na si lazima iwe identification card peke yake. Pia tu ukosefu wa hekima ya mahali pa kuenda. Ni wachache sana wanajua ya kwamba wanahitaji death certificate. So wakati mume amekufa, utapata mtu yoyote atamuomba kitambulisho, anapeana. Hajui kitambulisho kitaenda aje, na mtu yule atakuwa na kitambulisho ndio ataweza kupewa death certificate. Death certificate hiyo inapatikana wapi? Death certificate inaweza patikana mahali ambapo mtu hufanya registration of births and deaths. Lakini wengi hawajui. Kila mtu anasema, "Nimepea chief, twende kwa chief, uliza chief." Kwa hivyo wanategemea chief awe na hekima ya kuwaambia, na kama chief hana hiyo knowledge, ama kama chief ana hiyo knowledge, chief atakusaidia kadri ya uwezo wake. Lakini pale pengine atakuacha wewe mwenyewe ujitegemee. Kwa hivyo hiyo inaleta mapuuzi mengi na inafanya wengi wananyanyaswa kwa sababu hawajui cha kufanya.
Ya, olainining'oni lai, itining'o naake nkirorot enyana Beli Changu naake nejo kore naa Nangolia natii naake kaunti e Samburu keimarita nyamalitin naapapaasha. Kore duake piilo neenda duake lpayian, meyiolo ninye ajo kore pee keetae teke ele loji death certificate naa duake, nilo mpaka ofisi naje, nikinchori mbaa, nikituuri naake mbaa naijo nenia. Kejo ninche mbaa naipirta naa duake, matejo kejo ninche kopuo chief, Naa kore peepuo chief teidie, metum naa duake haki amu keidim neishiliwan imbaa naijo nenia. Naaku olainining'oni lai, imbaa naijo kuna naa duake eyare peetumi aisho nkuroshi ajo tayiolo ajo kore ira iyie nkoliai naa iyata haki piitum aifuatiliai naa duake mali elpayian lino. Mudol ajo kejokini miata taa iyie sauti, meitoki nikining', kore sii nkera inono, meatae naa duake lpayian oje lo naa duake neisho nkuroshi ajoki yoo nji eimene mbaa. Naaku kore ake piikidoli iyie tiatua naake losho, ketii lkulie lokuponu nikuoru lchamba, mbaa naijo nenia. Naaku olainining'oni lai, tena teipa nanapa kupoito ake aimaki nenia baa tonguton, naaku tenaa taake iyata swali naje niyieu naake nimparu, basi iyata sii ake iyie inia rishata piitum naake atijiki yiok nduata ino naipirta kuna baa nikiimakita. Nikirejea kwake pale Wanjohi, uweze kutujuza serikali itafanya nini kulinda ama kutatua changamoto za wajane katika kaunti hii ya Samburu. Watatatua vipi ile changamoto ambayo wanapitia katika kaunti hii ya Samburu?
Asante sana Bwana Daniel. Serikali inajua kwamba wajane ni wake. Na vile serikali inavyofanya ni kwamba jambo la kwanza imehakikisha kwamba kuna idara ambayo inajishughulisha na kina mama. Kuna idara ya jinsia katika serikali kuu na pia kuna idara ya jinsia katika serikali ya kaunti. Na utapata kwamba eti vile serikali imeanza kufanya ni kwamba imekuwa ikishirikiana na washikadau wengine, other partners. Wameanza kujaribu kuinua hawa kina mama kiuchumi. Kuna wameelezwa wajiunde katika vikundi. Na katika vile vikundi wameanza kufunzwa jinsi ya kuweka the savings na pia table banking. Table banking ni mahali ambapo wao wenyewe wanapatiwa capital. Wakipatiwa zile pesa zikiwa za capital ama za kuanza biashara, hizi pesa badala ya kuziingiza kwenye biashara zinakopeshwa, wanaanza kujikopesha wao wenyewe.
Naam.
Na anaporudisha, anarudisha na riba kidogo, labda asilimia 5, 5%. Utapata kwamba eti kufikia mwisho wa mwaka watakuwa na savings ya pesa nyingi ambazo wataweza kugawana wao wenyewe. Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo serikali inafanya. Alafu jambo lingine serikali inalofanya ni kuhakikisha kwamba eti vile bidhaa ambazo wanauza, serikali inawasaidia kuhakikisha kwamba zinakuwa marketed. For example, hapa Samburu tuko na shanga. Shanga ambazo zinauzwa. Serikali inapatiana nafasi ya kumarket kupitia technology kwa internet, inamaketiwa, inauzwa hata nje ya nchi. Kwa hivyo serikali inawapatia nafasi ya kumarket, kutafuta watu wa kununua kupitia teknolojia kama vile ambavyo theme ya mwaka huu inasema, kutumia teknolojia kuhakikisha kwamba kuna usawa wa kijinsia. Vile vile serikali vile inavyofanya, hiyo ni marketing. Lakini tunajiuliza, hiki ambacho kinamaketiwa kinatoka wapi? Serikali pia inawasaidia kwa kununua the raw materials. Lakini tumesema ni vikundi, vile vikundi, the raw materials. Kupitia labda affirmative, hizi pesa za affirmative, watu wanasema ni pesa za women rep, lakini zinatoka kupitia ofisi ya GAF, ambayo the patron ni women rep. Kupitia hizo pesa, hivi vikundi vitaweza kuwa na pesa ambazo wataanza hata kama ni kutengeneza shanga. Saa hizi tunapoendelea, utapata kuna vikundi ambavyo vinafunzwa upande wa Baragoi na upande wa ushers. Wanafunzwa jinsi ambavyo wanaweza wakajitegemea. Kwa hivyo serikali imetoa environment ambayo ni conducive kwa washikadau, to other partners, kuhakikisha kwamba eti itashirikiana nao, kuhakikisha kwamba eti wamekuwa empowered. Na vile vile, kama sijui kama hatukuwa tumesema, pia kuna hii Unclaimed Assets Authority, ambayo ni authority ya serikali, mahali ambapo mtu anapokufa, anapoaga, chochote ambacho kilikuwa kiko register na jina lake na hakijakuwa claimed, hakuna mtu ambaye amekifuatilia, kinaingia katika ile authority. Na ile authority inaziorodhesha Inaorodhesha. Kwa mfano, kama mzee amekufa na alikuwa na ploti ambayo iko Mombasa, yeye ni wa hapa Samburu, lakini mama hajui. Kama vile mwenzetu alisema ni kwamba akina mama wa Samburu hawana hizo nguvu. Nguvu ziko na wazee. Kwa hivyo mzee anaweza kuwa na shamba ambalo limo labda Mombasa ama Nairobi ama mahali pengine, na mama hajui. Alafu mzee ameaga. Atajua vipi eti huyu mzee alikuwa na pesa kwa bank? Atajua vipi huyu mzee alikuwa na mali mahali fulani kama hakuna jambo kama hili? Na hii ndio iliyofanya serikali ianze Unclaimed Assets Authority. Sababu hiyo ni authority ya serikali, tunasema ni kama kampuni ya serikali, mahali ambapo ile mali yote ambayo haijakuwa claimed ama haijafuatiliwa na yeyote inakuwa registered pale. Na baada ya mzee kuaga, huyu mama mjane anaweza akafuatilia mali yake na atapata, kwa sababu kuna ule utaratibu ambao umewekwa ili aweze kupata hii mali. Kwa hivyo pia hiyo ni jambo moja ambayo serikali imefanya, na labda mwenzetu atatueleza sababu labda amepitia hiyo njia ili aweze kuhakikisha kwamba amepata hii mali, anafanya namna gani, sababu kuna ule utaratibu ambao lazima ufuatwe, lakini kile cha muhimu ni kwamba wajane wanapaswa kujua, hata kama ni pesa kwa M-Pesa ambazo mzee aliaga na labda kulikuwa na pesa kwa M-Pesa lakini mama hakuwa anajua, ama labda mpaka hiyo PIN hajui, akienda na awe na kile kitambulisho, namba za kitambulisho ya yule mzee, ataweza kufuatilia na ajue mali zote ambazo huyu mzee alikuwa nazo na atazipata. Vile vile serikali imehakikisha kwamba kama ni mambo ya urithi, imehakikisha kwamba kuna utaratibu unaofaa. Kama mwenzetu ambaye amesema hapa, baada ya mzee kufa, mama hapaswi kungojea adhulumiwe na jamii, aelezwe eti hili shamba, sababu bwanako amekufa, then wewe ondoka, enenda. Anapaswa kuhakikisha kwamba ana vile vitu ambavyo ameelezwa, ili aweze hata kwenda kotini, aweze kupatiwa ile mali na koti, na atakuwa na mamlaka juu ya mali ya bwanake kwa sababu yeye ni mzazi. Kile tunasema hapa ni kwamba kuwa mama haimaanishi kwamba mama ni mtoto. Mama ni mzazi kama mzazi mwanaume. Yule mzazi baba ama mzazi mwanaume anapoondoka, mama anaachwa akiwa na wajibu, anaachwa akiwa na responsibility juu ya watoto wake, kama vile huyu mzee alivyokuwa. Kwa hivyo serikali vile inavyofanya ni kuhakikisha kwamba kwanza tumefanya the sensitization, ili hata wale ambao wako mashinani waanze kujua haki zao. Wasifikirie kwamba eti sababu mzee amekufa, eti uletewe mwanamume mwingine akuangalie. Anakuangalia kwa nini? Wewe ni mtu mzima? Si unapaswa kuangalia watoto wako? Kwa hivyo kile ambacho ni wafunzwe, wajue kwamba wana haki kwa mali zao. Kama mzee alikuwa na ng'ombe 1,000, hizo ng'ombe zinapaswa kuja kwa mama, na mama ana nguvu za kuamua kama ni kuuza ama kutouza. Kwa hivyo kuna hayo mafunzo ambayo pia tunaendelea nayo. Okay. Kuna mengi ambayo serikali inafanya.
Okay. Yes, asante. Ning'orai ajo nenia baa naishomo ninye naa duake aimaki mbaa nikijo ne urithi, keetae utaratibu naje napuoi naa duake aimaa. Tenaa duake ketii ilchamba matejo kemanya apa lpayian ene Samburu County, neinyang'u apa lchamba te Mombasa. Keetae naa duake utaratibu naas serikali petaa kepuo naa duake neret nenia mamai ang'. Kore sii duake nkae tenaa ketirikine naa duake meyioloi PIN e M-Pesa tenaa sii duake shilingini natii banka, keetae naa duake utaratibu naje napuoi naake airukurukore pootum naake inia mama ang' ashomo notum ninye nena shilingini. Kore sii duake nkae bae naa kore serikali konyokita naa duake aapuo neifunza ltung'ana tenaa neliki naa duake ltung'ana haki.